Rais William Ruto ametangaza kipindi cha siku 7 cha maombolezo ya kitaifa ya hayati Raila Amolo Odinga, ambapo bendera ya Kenya itapeperushwa nusu mlingoti kwa heshima ya aliyekuwa waziri mkuu na kinara wa chama cha ODM aliyefariki leo asubuhi nchini India. Katika hotuba ya Rais Ruto katika ikulu ya Nairobi, alitangaza kwamba kiongozi huo wa zamani wa chama cha Orange Democratic Movement ODM atapewa mazishi ya kiserikali kwa heshima zote za mhudumu. Ruto alimtaja Odinga kuwa mzalendo aliyejitolea maisha yake kutafuta haki nchini Kenya na ambaye mawazo yake yalipita siasa. Kamati itakayoandaa mazishi aliyekuwa waziri mkuu itaongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki na kakake Odinga ambaye ni seneta katika kaunti ya Siaya, Daktari Oburu Odinga.
And immeasurable loss. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection. Our former Prime Minister, Raila Amolo Odinga, shall be accorded a state funeral with all attendant honors. In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator Oburu Odinga has been set up to coordinate the funeral arrangements. At the same time, the government of India, at the request of the government of Kenya, has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister. Consequently, a delegation comprising government officials and family members led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi is leaving immediately for India to facilitate proper organization in the repatriation of the remains of our brother, the Honorable Raila Odinga. Other members of the delegation are